Karibu sana. Masai. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, asifiwe. Asifiwe. Habari?
Uko mzima?
Niko mzima, siko nusu. Sasa nakuulizaje? Uko na hiyo barakoa ya kupaka kwa mkono?
Masai. Wewe ungetembea na yako. Walisema kila mtu atembenge na yako. Mbona hujatembea na yako?
Anaitwa kitu gani hiyo kitu?
Sanitizer.
Sana sanitizer. Hiyo sanitizer. Habari?
Masai, unatembea na dawa. Mbona leo hujatembea na dawa?
Unajua hii watu wanaitwa aje? Hii watu wanaitwa Bureau of Standard. Bureau of Standard. Unajua juzi ya Bureau.
Bureau. Bureau Standard.
Juzi hii watu juzi amenishika akasema hii kitu yangu sio of quality, anasema quality.
Standard. Sio quality, Masai.
Sasa nikashindwa. Mimi nimetibu watu miaka 50.
Masai, wacha maneno yako.
Miaka 50 na mimi niko na 40 years. Sasa hakuna mtu hata mmoja hajakufa.
Na umetibu watu 50.
Miaka 50 nikifanya hii kazi.
Na uko na miaka 40. Sasa miaka ingine umetibu watu mbele hata kama hujafika miaka hiyo, miaka wacha.
Si ndio? Kwa sababu unajua Mungu anasema alisema aliambia Jeremiah kitu gani? Hili nilijua nikiwa kwa tumbo. Hata hii mimi nilikuwa natibu hawa watu nikiwa kwa tumbo bado. Si unaona sasa kitu kama sasa leo unajua ni kwa nini nimekuja hapa mchungaji?
Haya, Masai, niambie umetembea.
Juzi before kesho. Juzi before kesho nimefikiria, nikawasa, nikawasua, nikakula kwa hiyo maneno nikatema, lakini sikutapika. Nikajiuliza swali mi mwenyewe, lakini sikupata jibu. Ndio maana nimekuja.
Nini ilikuwa inafanyika, Masai?
Kitu ya kwanza ni hii. Hii unajua wewe uko na hii wasichana na vijana anaimba hapa, anaitwa
Praise and worship team.
Praise and Worship. Juzi unajua nimesikia wakiimba hapa kitu kingine, mimi nikachanganyikiwa kidogo. Mmoja alisema hakuna Mungu, hakuna wa kufanana na Mungu. Si ndio? Alafu na wewe juzi sisi tukikuja kwa hiyo matukano ingine ulituambia sisi anakuwa kwa mfano ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Sasa ndio nilikuwa nimesema nikuje kwa hii mkutano yetu private, mimi na wewe angalau na nijue nipate kufahamu, kwa sababu nashindwa hii watu yako ndio ya ukweli ama wewe mwenye alisema ya kufanana na Mungu ndio ukweli.
Kila mtu ni ukweli, Masai.
Wote.
Kila mtu.
Aje hebu ni
Ni kama saa hizi wewe. Wewe uko na mtoto?
Si ndio niko na wenye wanajulikana saa hii ni kama wangapi? One, mbili, tatu, nne.
Masai.
Hiyo ndio watu wanajulikana.
Wengine 10 hawajulikani.
Hapana, nasema yenye hadi anajulikana iko.
Haya.
Hii.
Lakini uko na watoto.
Kabisa.
Ehe.
Hii.
Haya, mtoto wako anafanana na nani?
Si na mimi.
Anafanana na jirani ama na mtu mwingine?
Kwa nini hapana na jirani?
Na wewe ni mtoto wa Mungu ama na wewe shetani?
Mimi. Aje, mimi ni mtoto ya Mungu.
Basi sasa wewe unafanana na Mungu.
Na kwa nini watu wanasema sisi hafanani?
Ni vile kuelewa, Masai.
Si ndio nimekuja.
Ni vile kuelewa. Ndio maana wewe huwezi, mtoto wako hawezi fanana na mtu mwingine, anafanana na wewe.
Na.
Asipofanana na mtu mwingine, asipofanana na wewe, sasa inamaanisha huyo mtoto si wako.
So kumaanisha mimi kama sifanani na Mungu, mimi ni mtoto ya nani?
Ya shetani.
Na shetani anafanana na nani?
Nani? Shetani hana mtu mwenye anafanana yule mwenye amemkubali kama wewe.
Na nikuulize swali lingine inakuja. Sasa hii watu wanakuwa warogi na wachawi. Sasa waliumbwa kwa image ya shetani.
Masai, umekuja na maswali mingi sana. Leo ulikuwa unataka nini, Masai, nikusaidie?
Hiyo kwanza hiyo kisungumukuti ndio ilikuwa inanisumbua, ndio maana nilikuwa nimekuja. Sasa kitu kingine anaweza nisaidia nayo kama chai iko inakuwa sawa.
Masai, kwa sababu najua serikali itakushika huko nje, nataka nikupatie mask uende nayo.
Haya. Sasa nikuulize, hii wanafaa namna gani?
Ndio?
Hivi.
Basi.
Hivyo. Na sasa sioni mchungaji.
Masai, utaona.
Ninaona. So wacha niende.
Salamia Masai wengine sana.
Si tutaona.
Wasalamia sana na atakuwa ni sawa.
So na nikienda hivi sioni mchungaji hii kitu anafaa.
Nikuelekeze uone. Rudisha maski chini, Masai, hapo hapo. Hapo kwa mapua. Kwa mapua.
Oh, huku.
Rudisha chini.
Oh.
Basi.
So niende.
Basi, Masai.
Sasa na sina fare mchungaji.
Masai, enda, enda. Enda, kuna secretary yako pale atakupatia fare.
Sagar.
Sasa kuingia.
Hii
Hiyo hapo kwa kona.
ndilo anasimama hapa.
Basi hapo hapo mwambie nimesema akupatie fare. Shilingi 100.
Sawa. Mungu akufariji.
Basi hata wewe ukuje Jumapili kanisani, Masai, eh?
Na ng'ombe yake.
Jumapili ukuje kanisani.
Na ng'ombe tarajia
utaweka hapa, kuna nyasi nyingi hapa Masai, utaweka hapa.
Haya, nakuja.
Sawa sawa, eh?
Bye.
Mungu akubariki sana.